Matukio ya motomoto, trending habari na kila kitu cha motomoto kutoka vipande vyote, subscribe hapa.
Yes, kwa mara ya kwanza siku ya jana kesi ya afande ambaye video yake ya ngono ilivuja akiwa anafanya mapenzi ya jinsia moja na ikaleta taharuki nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Kesi yake kwa mara ya kwanza siku ya jana imesikilizwa. Afande Ramadhani Ali alifikishwa mahakamani kwa mara ya kwanza jana Machi 20 akikabiliwa na makosa mawili. La kwanza ni kurusha maudhui ya kingono kwenye mitandao ya kijamii, lakini la pili ni kukubali kuingiliwa kinyume na maumbile. Sasa mshtakiwa Ramadhan Afande amekana mashtaka yote na kudai kwamba yule kwenye video sio yeye bali ni auditing. Kesi yake imeahirishwa mpaka tarehe 4 mwezi ujao, yani mwezi wa 4 ndipo itakapotajwa tena, na bado uchunguzi unaendelea. Japokuwa pia mnakumbuka nilikwisha kuwasogezea story, uchunguzi wa awali wa askari wenzie ulibaini kwamba askari ni rijali na hakuwahi kuingiliwa kabisa kwa namna yoyote ile kinyume na maumbile, na kwamba yawezekana kuna uhusiano mkubwa na editing kwenye zile video. Japokuwa pia hata mke wa afande aliwahi kufunguka na kueleza mshtuko aliopata baada ya kugundua mume wake anajihusisha na mapenzi ya jinsia moja, kwa sababu hakuwahi kufikiri wala kutarajia, na yote ni kwa sababu mumewe mara zote alitimiza majukumu ya ndoa yake bila ya kutilia wasiwasi. Familia yake afande ilipata taharuki, watu wengi pia wakawa wanazungumzia kile kilichotokea na zikavuma na kusikika stori mbalimbali, ikiwemo ile stori ambayo ilidaiwa jamaa alikuwa pia na tabia ya kuingilia watoto kinyume na maumbile, na mwisho wa siku mama mmoja ambaye hakupenda kitendo alichofanyiwa mwanae, na baada ya kuripoti kesi yake kushindwa kufuatiliwa vizuri, akaamua kwenda kwa mganga na kumtupia pepo ambalo lilimpelekea yeye kutamani kuingiliwa muda wote. Hizo ni story ambazo sio official na zimekuwa zikisikika sana kwenye mitandao ya kijamii, na wengi wamekuwa wakimsifia sana huyu ambaye alimfanyia kitendo hicho afande, kwa sababu kimemsaidia kumkomesha na yeye apitia adhabu na aibu kama ambazo ameendelea kuzipitia. Sasa itakuwaje kwa sasa sifahamu, tunaisubiri tarehe nyingine ya kutajwa kwa kesi hii tuweze kujua mwafaka wa hili. Utatakiwa kubaki hapa ili kuyajua yatakayojili. Chagua Magic World TV, subscribe, like, comment, lakini pia tafadhali nisaidie kushare na wengine wa join hii familia, kwa pamoja tu enjoy. Langu jina ni Bi Aisha, nikutakie siku njema na kwa heri.